The event more interesting.
Now, Dismas Indiza emerged victorious after a thrilling final round. Indiza's remarkable performance saw him clinch the title by shooting 5 under par on the last day, finishing with a total score of 18 under par. Now, the 8 local players who earned spots in the upcoming Magical Kenya Open joining Indiza are Samuel Njoroge, Greg Snow, Daniel Nduva, Njoroge Kibugu, and Mike Kisia. Mohit Mediratta and, of course, Mutahi Kibugu is also in the team.
Nimefurahia kushinda hii tournament. Na sio vile nilifurahia sana kwa sababu nilisema kama tukiongezewa pesa tutaweza cheza mzuri sana, lakini sasa nimeonyesha hawa naweza cheza mzuri zaidi. Lakini sasa ile imebaki sasa ni kusema wasiseme wanafundisha watoto ati watoto ndio watakuja shinda Kenya Open. Kuna vijana kama kina Kabugu, wa vijana wawili wa kama nini Njoroge, Sam Njoroge wanaweza cheza, wanaweza shinda Kenya Open. Hata mimi naweza kushinda Kenya Open. Lakini wakisema tunangojea watoto ile miaka 10 watu watashinda Kenya Open, yule mwenye alikuwa anaongea kwa hii mambo ya GGF hii walikuwa wanaongea mambo mengine. Sasa naonyesha watu tunaweza cheza. Sasa hii game yenye tumecheza leo ni kama tungecheza Kenya Open hivyo tuko mbele kwa Kenya Open. Sasa nafurahia wadhamini kama Absa, nini not Absa, nini SPM vile wametusupport namna hii kwa leo, na kwa club jumla na wachezaji wenzangu vijana wenye tumecheza nao wamefurahia mchezo, tumecheza mchezo mzuri. Tunaambia hawa next year tupambane nao tena.
Now, a section of football stakeholders now want the Football Kenya Federation election to be conducted by the Independent Electoral